Tasoma maandiko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tasoma maandiko kitabu cha Yohana Mtakatifu. Nasema, mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko yanatuambia kwamba wakati mwanamke anapopata mtoto anakuanga na dhiki kwa kuwa amebeba mtoto kwa miezi kadhaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini akishazaa dhiki inapotea, na kwa sababu ameona furaha aliyekuwa ameibeba kwa miezi 9. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo tumeona wapendwa walileta furaha katika kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wamesahau taabu na mateso waliopitia kama wabeba mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi wote tutajumuika kwa hiyo furaha na tusherekee kwa kuzaliwa kwa hao watoto na kuwapea majina na kuwakaribisha katika kanisa ili Mungu aendelee kuwaongoza na kuwatunza maishani yao yote.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu wa amani awabariki sana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mwenyezi Mungu, ninakuinua kwa sana wakati wewe ni Mungu wetu.
Ndio. Yesu.
Niseme ni asante kwa amani, asante kwa ulinzi, asante kwa baraka ambazo Bwana umetupa, ya kwamba Jehova, siku ya leo Bwana tumekusanyika mahala hapa ni kwa ajili ya kuweka watoto wetu katika madhabahu.
Ndio.
Wewe ni Mungu wetu mfalme, ninakuomba tu Jehova ukaweze kutukuka, ukasimame ni kwa ajili ya kazi hii, ukaibariki, maana wewe ni Mungu wetu. Kila nguvu za giza Yesu ukatuondolee. Asante Mwenyezi Mungu, maana Bwana unaenda kutenda. Kwa pendo la Yesu tumeomba na hata kuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kama uko na furaha, hata kama wewe ni mzazi pamoja na mama ambao wamebeba watoto na wana furaha, bebeni mikono juu. Bwana apewe sifa. Natumai ya kwamba neno la Baba limeweza kunenwa, na neno hili ni ufunuo siku zote katika maisha ya mwanadamu anapoenda kupatikana mpaka anapopatikana na anaposikika katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Ni kuonyesha kwamba hakika mtoto hutoka mbali sana, na kabla atoke mbali, neno la Mungu limesema kwamba kuna kuanga na mahangaiko, kuna kuanga na vilio, kuna kuanga na majuto, kuna kuanga na kukata, na kuna kuanga na mambo mengi, hata mafurukano, mafurukano. Sema amen. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, vile vile anasema ya kwamba huyu mwana ambaye anakuanga wa taabu anapopatikana, furaha inakuanga kwa ulimwengu. Mara ya kwanza inakuanga ni siri kwa mama ambaye amebeba mtoto, lakini mtoto anapopatikana inakuwa ni furaha kwa ulimwengu mzima. Sema amen.
Amen.
Na furaha hii najua kwamba imekuwa kati ya mama pamoja na mtoto na jamii ya nyumba, yaani kijiji. Lakini leo hii Mungu amekuwa mwaminifu, ameandaa nafasi kubwa ya kwamba ikuwe vile vile furaha hata ndani ya kanisa na ndani ya taifa. Sema amen.
Amen.
Na ndio sababu tumechukua nafasi hii, nami ninafurahi kusema ya kwamba kazi ambayo inaenda kutendeka itendeke kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu ni ahadi yake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tujiandae.